Ni lazima uilinde thamani yako. Kuna wakati unaweza kujikuta unaanza kuona shaka juu ya uwezo wako kwa sababu pengine ya watu ambao wanaonesha kutokukuamini. Sasa ili ufanikiwe kuendelea mbele katikati ya changamoto na vipingamizi, ni lazima uamue kuwa thamani yako haipunguzwi na wale wasioiona. Yani, your value does not decrease based on someone's inability to see you are worthy. Mara nyingi watu hawaoni kama tulivyo, bali wanaona kama wao walivyo au wanavyotaka tuwe. Yaani watu huwa wanaakisi kilicho ndani yao na kuchukulia kuwa kila mmoja ndivyo alivyo. Kama hawampendi mtu, wanataka na wewe usimpende. Kama wamekata tamaa, wanataka na wewe ukate tamaa. Kama hawana furaha, watachukia wakikuona unacheka na watasema unaigiza. Yaani kama hawajithamini, watataka na wewe usijithamini. Moja ya kazi kubwa ulionayo kwenye maisha ni kuhakikisha kwamba thamani ulionayo haiwezi kuchukuliwa na mtu kirahisi tu namna hiyo. Wako watu wengi ambao wameruhusu matukio, maneno au matendo ya watu wanaowazunguka yawaondolee thamani yao. Yaani leo kuna watu wanasema maneno kinyume na wewe, au kuna watu ambao wanafanya mambo ambayo nia yake hasa ni kukufanya ujione hauna thamani, aidha katika familia, nakuta baadhi ya ndugu wanafanya mambo fulani, au wakati mwingine hata mzazi anaweza kufanya jambo fulani, au katika mahusiano uliopo, pengine mwenzi wako, mpenzi, mke au mume, kuna vitu anakufanyia, kuna maneno anakuambia ambayo ukichungulia kwa undani sana, nia yake ni kukuondolea ile thamani ambayo unayo. Au wakati mwingine ni ofisini, kuna vitu vinafanyika ambavyo nia yake ya dhati kabisa ni kukuondolea thamani ambayo wewe unayo tayari. Sasa badala ya kuruhusu hisia hizi zikufanye ujione mnyonge, lazima ufanye maamuzi kwamba hautaruhusu mtu yoyote ashushe thamani yako kwa maneno yao. Yaani wewe lazima uweke msimamo kwenye maisha yako, kwa sababu usipoweka msimamo, thamani yako itapotea, thamani yako itaondolewa na utajikuta ni mtu ambaye haufiki mahali. Kumbuka, watu wengi wanaokuzunguka wanakujua kwa nje, ila hawaujui uwezo wako wa kipekee ulio ndani yako. Ndio maana kuna watu wengi sana ambao unakuta wazazi wao waliwadharau, wakaona wao ndio mkosi kwenye familia, wakaona ndio mzigo kwenye familia, lakini hao watu ndio baadaye wakaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yao. Usikubali kuacha unachofanya kwa sababu kuna mtu hakithamini. Usikubali kuacha kufanya kwa bidii kwa sababu kuna mtu haonyeshi kujali. Usikubali kukata tamaa kwa sababu kuna mtu haoni. Usishushe thamani yako kwa sababu yao. Unafahamu kuna watu ni mabingwa wa kushusha thamani za wenzao. Leo ukikutana nao waambie nimekushtukia tayari. Unapoanza siku yako kila siku, ni muhimu uanze kujiambia kwamba bila kujali watasema au watafanya nini, thamani yangu itabakia kuwa kubwa na nitafanya ninachopaswa kufanya bila kukata tamaa. Huu ni msimamo muhimu kwa sababu utakusaidia kutoondoka katika mstari ambao unatakiwa kuupitia. Watu wengi sana wamekufa wakiwa watu wa kawaida kwa sababu tu waliruhusu watu wengine waondolee thamani ambao walikuwa nayo. Inawezekana wewe tayari umeshakutana na haya maneno. Inawezekana amekuambia mwenzi wako, inawezekana amekuambia mzazi, inawezekana amekuambia bosi wako au mfanyakazi wako au mfanyakazi mwenzako ofisini, au pengine amekuambia mtu wako tu wa karibu, rafiki yako. Usikubali maneno yao. Inawezekana vitendo vyao pia walivyovifanya vimekufanya ujione huna thamani. Pengine ulifukuzwa, ukatupiwa vitu nje, pengine uliambiwa maneno magumu sana ya kukuonyesha kwamba wewe hauwezi kufanikiwa na kuna mtu anaweza akakupa thamani. Usikubali hata siku moja maneno yao ya kusababisha wewe uwe mtu uliokata tamaa katika maisha. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao yangu ya YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.